Tunawasalimu tena, tunasema shalom kwenu, na tunapenda tuchangie neno na kutiana moyo kulingana na jina la taifa au jina la Afrika. Tunaona wakati mwingi watu wanasema Afrika ni taifa lililolaaniwa. Wanajaribu kuonyesha kwamba Afrika na Wanaafrika ni watu wana maisha tu mabaya, ni watu wa nyuma ya wengine, ni watu wenye Mungu hajui, ni watu walipokea wokovu kutoka wazungu, ni watu wenye wana imani za kutegemea, ni watu wenye wako na maisha ya kutegemea, ni watu wenye hawawezi kuendelea mbali kama hawakupewa na wazungu. Lakini kwa hali ya kuchunguza na kibiblia tunaona ya kwamba Afrika ni taifa lililobarikiwa. Ndio maana nilipenda kutia moyo Afrika na wana Afrika, watu wa Afrika, na kuambia wakati wao ndio huo. Tukiangalia dunia kwenye inafika, tukiangalia gisi dunia inatembea, nyakati gisi zilivyo, ulimwengu wote kuna mashindano, wengi wanataka wawe wenye nguvu, kila mmoja anataka awe Mungu wa mwingine au mtawala wa mwingine. Na huku Mungu aliwaita watu kumtegemea peke yake, na yeye mwenyewe abakiwa kuabudiwa. Lakini wale waliojaliwa kuinuka na kuwa juu, wao wamekuwa wa Mungu wa dunia hii. Mwanaafrika nilipenda kumwambia amke, atoke katika usingizi, usingizi wa kutegemea, usingizi wa dhambi, usingizi wa machafuko, usingizi wa kujidharau, usingizi wa kusitojua kile alicho. Waamke, wakumbuke thamani yao. Nikichunguza kibiblia naona ya kwamba watoto wa Yakobo na Yakobo walikimbilia kwanza Afrika, na walipofika Afrika walipata nafasi ya kulima, wakapata nafasi ya kufuga na wakatajirika. Yusufu mtoto wa Israeli, lakini yeye alikuwa waziri wa kwanza au premier ministre hapa Afrika kwa Farao, na hiyo ndio ilikuwa chanzo cha Israeli kutoka kuwa jamii ili watokee kuwa taifa kubwa. Kusema muda wa kujumlika, Israeli ilijumlikia Afrika. Hapo walikuwa wengi, hapo waliongezeka, lakini waliingia Afrika wakiwa kama watoto wa Yakobo, wakiwa jamii ndogo ya watoto 12, dada zao wengine, taifa ndogo sana au jamaa ya watu wadogo, wakaongezekea pale Misri, Afrika, wakawa taifa kubwa. Tunaona miongoni mwa manabii wakubwa kama Musa. Musa alijifunzia, alifanya universite ya Afrika, chuo kikuu hapa Afrika. Afrika ni fasi ya kukomalia, fasi ya kupanukia, fasi ya elimu kubwa, fasi ya kuona mbali, fasi ya kujua, fasi ya kuelimika ni Afrika. Tukikumbuka Yesu Kristo mwenyewe alipozaliwa, palikuwa mfalme aliitwa Herodi, alishikwa na wivu juu ya Yesu, sababu nyota iliyokuwa juu hao majusi waliiona ilikuwa nyota iliyoshuhudia mfalme kuzaliwa. Na wakati waliiona wakamkaribia mfalme Herodi, wakati huyo wakamwambia, huyo akashikwa na hasira kubwa, na akasema ya kwamba huyo akibakia kiishi anaweza kumnyang'anya madaraka yake. Herodi akaingiliwa rohoni mwake na wivu na chuki ya kutafuta kuwaangamiza watoto wadogo, na Kristo afilie mle ndani, aangamie, atoweke. Mungu akaangalia sehemu gani kwenye pako mahali pa kukimbilia pazuri, kwenye mfalme aliyepewa uwezo wa ajabu, aliyepewa nguvu, Mungu aliyefanyika kuwa mtu ili aje kukomboa, anaweza kufichamia wapi? Mungu akaona ya kwamba Afrika ilikuwa sehemu nzuri ya Yesu kuletwa kwa njia ya Yusufu na Maria wazazi wake, ili wamlete pale Misri apumzike, atulie mpaka siku huyu Herode alikufa. Ni hapo Yesu alirudi tena Uyahudi. Tunaona Afrika ni taifa kubwa, sio kama jinsi wanavyoiambilia, sio jinsi wanayoongea juu yake, sio jinsi wanavyoishusha, ndivyo ilivyo. Ni kusema jinsi Mungu anaiona Afrika ni tofauti na jinsi watu wanasema Afrika, na jinsi Mungu anavyowazia Afrika ni tofauti ya jinsi watu wanaoisema vibaya. Yesu alipotaka kuleta wokovu kamili, akomboe dunia, aitoe chini ya kongwa ya shetani, aitoe chini ya kongwa ya muovu, ilibidi auchukue msalaba kutoka kwa Pontio Pilato, anaelekezwa Golgotha. Alitembea muda mrefu, amelemezwa msalaba mzito. Yesu amechoka sana, akichukua dhambi za dunia na makosa ya ulimwengu na magonjwa na shida na matatizo ya dunia yote nzima. Alipofika njiani, kuna mtu aliyetoka shambani anaitwa Simoni Mkireni, na huyu ni mtu wa Ethiopia, ni mtu wa Afrika. Ilibidi wamtwike msalaba wa Yesu kama kumpumzisha Yesu. Alijitwika msalaba akaenda nao mpaka Golgotha. Yesu alipata mapumziko, alipewa faraja ndogo, alipumzika kwa ile safari, huku Simoni Mkireni akichukua msalaba kwa kumsaidia kupumzisha mwili Yesu mpaka Golgotha. Mpendwa unayenifuata, Afrika ni taifa kubwa. Mungu aliijaza utajiri mwingi. Elimu za kwanza ni Afrika, utulivu ni Afrika, watu wanaonyenyekea mpaka sasa ni Afrika, watu ambao hawakujichanga sana ni Afrika, watu ambao wangali bado wanategemea Mungu ni Afrika. Lakini upande mwingine watu walishakuwa wa Mungu wao wenyewe. Ndio maana kwa zamu hii ya magharibi Mungu anapenda aitumie Afrika. Kwa nini ataitumia Afrika? Kwa sababu ni taifa moja tu ambalo bado limewekwa kando, halijachafuka sana kama jinsi mataifa mengine yamechafuka. Mataifa mengine Mungu aliyapatia wakati wa kuinuka, lakini yamejichafua. Huko ndipo adui ameingia, mpinga Kristo ameingia. Wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana, hata katika madini zao wanaume kwa wanaume wanabarikiwa ndoa, mbwa na mtu wanaoana, punda, farasi na mtu wanafanya sherehe ya ndoa, na watu wanashangilia tu. Ni kusema kuna unyama umetembea sehemu zote, dunia imejaa giza isipokuwa Afrika tu. Mungu anaitazama Afrika. Ndio maana ningekutia moyo mtumishi wa Afrika, mwana Afrika na Afrika yote nzima, ujue machoni pa Mungu mpaka sasa unathaminika. Isipokuwa neno moja tu ningesema kwa Afrika: amka Afrika, wewe unayesinzia, toka katika wafu na Bwana atakuangazia. Wakati wako wa kuangaziwa umefika. Wakati wako wa kuangaziwa karibu, nuru imepambazuka kwako. Neno moja tu, kuna mila na tamaduni. Mila mbaya na tamaduni mbaya ujitenge nazo, sababu mila mbaya Mungu hatumiki nayo, anatumika na mila nzuri. Tamaduni mbaya Mungu hatumiki nazo, anatumika na tamaduni nzuri. Afrika wakiacha habari ya minyago, mababu wa zamani kuwaomba na kuwaabudu, machale na machanjo na kuabudu watu waliokufa, na wakimwamini Mungu aliyewaweka, aliyewaumba na kumtegemea, na Mungu atawatumia. Afrika waache kutegemea sana, waache kuwa watu wanaozani ya kwamba msaada wao unatoka sehemu nyingine. Mwandishi wa Zaburi ndio alisema, ninainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka kwa yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Aliyeziumba mbingu na nchi amekuthamini ewe Afrika, amekuchagua ewe Afrika. Inabidi usimame sasa vizuri. Tunaona kuamka kwako, kukumbukwa na Mungu, sababu giza kubwa imeitembelea dunia. Duniani pote vitu vimeharibika, mambo yameharibika, watu wameacha kumwogopa Mungu, Machafuko ni mengi nje ya Afrika, lakini hapa ndipo Mungu ametazama sasa. Ningekuomba Afrika na mwana wa Afrika, watumishi wa Afrika, kanisa la Afrika, simameni, tokeni katika giza kubwa, simameni kwa zamu nzuri, jipangeni vizuri, Bwana anakuja kwenu. Tunaona Afrika Central, Congo, tunaona Burundi, tunaona Tanzania. Bwana anawalenga, simameni, amkeni. Mungu ana kusudi nzuri kwenu. Anaweza kuwasimamisha, anaweza kuwatumia watu wa Kenya kwa sababu ya kuwasha moto dunia yote nzima. Ninyi ni watu wa zamani, ingawaje kwa sasa leo panafanana kuna shida kubwa, kuna matatizo mengi, lakini hiyo ni shule. Mungu anapenda wafunze mjitegemee wenyewe. Jitegemeeni, mna nguvu, mna uwezo, na Mungu aliyewachagua akawapenda, akaweka utajiri wote katika ardhi yenu, ana uwezo wa kuwasimamisha. Aliwapatia watu wazuri wenye nguvu na wanaomtegemea Mungu. Afrika amka, wana Afrika amka, kanisa la Afrika amka, toka katika wafu, ona mbali zaidi ya hapo unapoona, acha kutegemea. Amka wewe usinziae, toka katika wafu, na Bwana atakuangazia. Barikiwa mpendwa wa Afrika na kanisa la Afrika na mwana wa Afrika, Burundi, Kongo, Tanzania na sehemu zote za Afrika. Simameni na Bwana